Hujambo na karibu. Natumai u mzima na buheri wa afya. Najua imekuwa muda mrefu tangu video ya mwisho niliyo-upload kwenye hii channel yangu ya Afrika Imara. Hata hivyo, mambo yamekuwa mengi, lakini kwa siku ya leo nimeweza kupata nafasi ya kuweza kufanya video nyingine mpya ambayo itaweza kuwajuza mengi kuhusiana na teknolojia ya akili bandia. Lengo langu la kufungua channel hii ilikuwa kuweza kuwafahamisha kuhusiana na mambo mengi yanayohusiana na akili bandia. Na ukiweza kutazama video zangu za kwanza zilikuwa zinahusu teknolojia hii ya aina ya ChatGPT ambayo imeweza kutingiza misingi ya dunia. Leo natamani kuwafahamisha kuhusiana na mambo mapya ambayo yameweza kutokea katika kampuni ya OpenAI ambayo inahusika na ujenzi wa teknolojia hii ya ChatGPT. Matokeo haya mapya yanahusiana na chatbot ile tunayotumia inaitwa kama ChatGPT, na hivi sasa imeweza kuendelezwa zaidi kabisa. Mnamo tarehe 23 mwezi huu wa Mei mwaka huu wa 2024, kampuni ya OpenAI iliweza kuzindua bidhaa yake mpya iitwayo ChatGPT 4o. Uvumbuzi huu wa ChatGPT 4o ulikuwa ni wa kipekee, kwani kulikuwa na mambo mapya ambayo yalikuja na teknolojia hii ambayo hatukuwa tumeweza kuiona hapo awali. Kwa sasa kutumia ChatGPT 4o uko na uwezo wa kuweza kuzungumza na teknolojia hii ya ChatGPT. Madhumuni ya video hii ya siku ya leo ni kuweza kuonyesha umahiri na uwezo mkubwa wa teknolojia ya ChatGPT 4o. Kama kuna simu ya aina ya smartphone, unaweza kudownload software ya ChatGPT, na ukifungua pale hivyo ChatGPT, nadhania lazima uweze kulipia ChatGPT ndivyo uweze kupata nafasi ya kuweza kutumia ChatGPT 4o kwa njia ya iliyoendelea zaidi kuliko mtumizi wa kawaida. Aya, pale chini kuna mahali unaweza kubonyeza ambapo pamewekwa vinasa sauti. Kwanza ningependa kuzungumza na ChatGPT kwa Kiswahili, kwa Kimombo, kisha nitazungumza naye kwa Kiswahili. Nitaka kumwelekeza ChatGPT aweze kujua natamani kuzungumza naye kwa lugha ya Kiswahili. Hi ChatGPT, how are you?
Hi, I'm doing well, thanks. How about you?
I'm also doing well. Yeah, so today I would like us to speak in Swahili. I would like to ask you some questions in Swahili, and I hope you're going to give me responses in Swahili. Is that okay?
Hiyo ni sawa kabisa. Naweza kusaidia vipi leo?
Siku ya leo ningependa tuweze kuwa na mazungumzo na wewe kuhusiana na mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye dunia hii. Je, unaweza kunipatia habari kuhusiana na akili bandia na maendeleo yanayofanyika katika nyanja hiyo ya sayansi?
Akili bandia au AI kwa kifupi ni teknolojia inayowezesha kompyuta kutekeleza majukumu yanayohitaji akili ya kibinadamu kama vile kutambua sauti, kuona, kutafsiri lugha na kufanya maamuzi. Maendeleo makubwa katika AI yameleta mabadiliko mengi katika sekta mbalimbali. Katika afya, AI inatumika kuboresha utambuzi wa magonjwa na kuendeleza tiba mpya. Katika biashara, inasaidia katika uchambuzi wa data kubwa na utabiri wa mwenendo wa soko. Pia, AI ina athari kubwa katika teknolojia za kiotomatiki kama magari yanayojiendesha na roboti zinazofanya kazi za uzalishaji viwandani. Je, kuna kipengele maalum cha AI ungependa kujua zaidi?
Ya, ningependa kujua katika nyanja hiyo ya AI ni mambo gani mapya ambayo yameweza kufanyika mwaka huu, mwaka wa 2024?
Mwaka huu wa 2024 kumekuwa na maendeleo makubwa katika nyanja ya akili bandia. Baadhi ya mabadiliko makubwa ni pamoja na kupanuka kwa matumizi ya AI katika nyanja mbalimbali na kuongezeka kwa nguvu za mifumo ya AI. Moja ya maendeleo makubwa ni kuongezeka kwa AI ya multimodal ambayo inaruhusu mifumo ya AI kushughulikia data kutoka vyanzo tofauti kama picha, sauti na data ya nambari.
Hii inafanya AI iwe na uwezo zaidi wa kuelewa na kujibu maombi ya watumiaji kwa njia za kipekee na zenye nguvu zaidi. Mifano ya hivi karibuni ni kama Google Gemini na GPT-4 ambazo zote zina uwezo wa multimodal. Pia, mwaka huu umeona kuongezeka kwa matumizi ya AI katika mazingira ya kazi, ambapo AI inasaidia kuongeza ufanisi na uzalishaji. Hii inajumuisha matumizi ya AI kusaidia wafanyakazi katika kufanya maamuzi bora na kurahisisha kazi za kila siku. Zaidi ya hayo, teknolojia za AI zinabadilisha sekta kama vile elimu, utengenezaji na biashara kwa njia nyingi mpya. Aidha, kuna ongezeko la uangalizi na udhibiti wa AI ambapo serikali na mashirika yanaweka kanuni na sera mpya kuhakikisha matumizi ya AI ni salama na yenye maadili. Hii ni muhimu sana kwa kuendeleza maendeleo ya AI kwa njia inayowajibika na endelevu. Haya ni baadhi ya maendeleo makubwa katika AI mwaka huu, yakionyesha jinsi teknolojia hii inavyoendelea kubadilisha ulimwengu wetu kwa kasi kubwa.
Asante sana. Hiyo ni habari njema sana. Ningependa kujua kama mimi ni mwanafunzi ambaye nimemaliza kidato cha nne, ningetamani kuingia kwenye masomo ya chuo kikuu. Ningependa uweze kunipea himizo. Ninafaa kutafuta kozi za aina gani ambazo zitaniwezesha kuweza kukua na uwezo wa kuweza kufanya kazi katika dunia hii mpya ambayo tunaingia ambapo AI ama akili bandia itakuwa imeshika sana.
Kama mwanafunzi unayemaliza kidato cha nne na unapenda kujiunga na chuo kikuu, kuchagua kozi zinazohusiana na AI na teknolojia za kisasa inaweza kuwa chaguo bora. Hapa kuna baadhi ya kozi ambazo zinaweza kukusaidia kujiandaa kwa ulimwengu unaongozwa na AI. 1. Sayansi ya kompyuta na uhandisi wa programu. Hii ni kozi muhimu ambayo inafundisha misingi ya programu, mitandao ya kompyuta na mifumo ya taarifa. Utajifunza jinsi ya kuunda na kuboresha programu za kompyuta, na hii ni muhimu kwa kazi yoyote inayohusiana na AI. Uhandisi wa takwimu. AI inategemea sana uchambuzi wa data kubwa. Kozi hii itakufundisha jinsi ya kukusanya, kuchambua na kufasiri data. Utapata ujuzi wa kutumia zana kama Python, R na SQL ambazo ni muhimu katika AI. 3. Uhandisi wa roboti. Ikiwa unapenda teknolojia za kisasa kama roboti, kozi hii ni nzuri kwako. Utajifunza jinsi ya kubuni na kuunda roboti pamoja na jinsi ya kuziendesha kutumia AI. Nadharia ya mitandao ya neva na mafunzo ya kina. Hii ni sehemu muhimu ya AI inayohusisha kujenga mifumo ambayo inaweza kujifunza na kufanya maamuzi. Kozi hii itakupa ujuzi wa kutumia mitandao ya neva na mifumo ya kujifunza kina. Biashara na AI. Kozi kama usimamizi wa biashara na teknolojia za AI itakusaidia kuelewa jinsi AI inaweza kutumika kuboresha michakato ya biashara, utabiri wa soko na maamuzi ya kimkakati. Six, maadili na sera za AI. Hii ni muhimu kwa kuelewa athari za kijamii na kimaadili za AI na jinsi ya kusimamia na kudhibiti teknolojia hii kwa njia inayowajibika. Chagua kozi zinazokuvutia zaidi na zinazolingana na malengo yako ya baadaye. Kufanya maamuzi haya mapema kutakusaidia kujiandaa vyema kwa fursa za ajira na maendeleo katika ulimwengu wa teknolojia za kisasa. Je, kuna kozi maalum ambayo ungependa kujua zaidi?
Asante sana kwa hayo mawaidha mazuri kabisa. Kwa sasa nadhani naweza kujua ni kozi gani ambazo nafaa kushughulikia sana ama kusoma kwa sababu mambo ya ama teknolojia hii ya akili bandia ni kama itakuwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Hasa ningependa kujua kutoka kwako, ni mambo yepi ambayo tunaweza kutarajia katika utengenezaji ama uendelezaji wa teknolojia hii ya AI mwaka huu, kwa sababu tuna matumaini kuwa tutaweza kukaribia ile kipimo ambacho wanaita Artificial General Intelligence AGI. Sijui kama tutaweza kufikia hiyo hatua ama itakuwaje. Hebu nielezee maoni yako.
Ni kweli kwamba teknolojia ya AI inazidi kuwa sehemu muhimu ya maisha yetu na mazungumzo kuhusu kufikia artificial general intelligence yanapata msukumo mkubwa. AGI inahusisha uwezo wa mfumo wa AI kuwa na akili ya jumla inayoweza kufanya kazi yoyote ya akili ya binadamu kwa njia sawa au bora zaidi. Hata hivyo, kuna mambo kadhaa muhimu na changamoto zinazoambatana na maendeleo ya AI mwaka huu.
Kwanza, kuna maendeleo makubwa katika uundaji wa mifumo ya AI yenye uwezo wa kujifunza kwa kiwango kikubwa na kuunganisha aina tofauti za data. Mifano kama GPT-4 na Google Gemini zinaonyesha uwezo huu wa kujifunza kwa undani na kutumia maarifa katika mazingira tofauti. Hii inaashiria maendeleo kuelekea AGI, lakini bado kuna hatua nyingi za kuchukua. Pili, kuna juhudi kubwa katika kuboresha uwazi na kueleweka kwa mifumo ya AI. Hii inajumuisha maendeleo ya zana na mbinu ambazo zinawezesha watumiaji kuelewa jinsi AI inavyofanya maamuzi yake. Uwajibikaji huu ni muhimu ili kuhakikisha AI inatumika kwa njia salama na ya kimaadili. Tatu, ushirikiano kati ya AI na binadamu unaendelea kuimarishwa. Mifumo ya AI inaendelea kusaidia kazi za kibinadamu kwa kuongeza ufanisi na kuondoa kazi za kurudiarudia. Hii inahitaji upskilling na reskilling ya wafanyakazi ili waweze kushirikiana na teknolojia hizi mpya kwa ufanisi. Hata hivyo, kufikia AGI bado ni changamoto kubwa. Inahitaji utafiti zaidi katika kuelewa jinsi akili ya binadamu inavyofanya kazi na jinsi ya kuiga uwezo huo katika mifumo ya kompyuta. Vile vile, kuna masuala ya kimaadili na kijamii yanayohitaji kushughulikiwa kama usalama, faragha na athari za kijamii za teknolojia hizi. Kwa sasa tunaweza kutarajia maendeleo makubwa zaidi katika kuboresha uwezo wa AI zilizopo, lakini kufikia AGI kamili bado ni safari ndefu. Matarajio yako ya kusoma kozi zinazohusiana na AI yatakusaidia kuwa sehemu ya maendeleo haya na kuchangia katika kuboresha teknolojia hizi kwa njia bora na salama.
Wow, asante sana na ukuwe na usiku mwema.
Asante sana na wewe pia uwe na usiku mwema.
Kama unavyoona, haya ni mambo ambayo yanashangaza sana. Sikuwahi dhania katika maisha yangu nitaweza kuona kiwango hiki cha kuendelea katika nyanja za sayansi. Unaona kuwa naweza kuona mazungumzo kamilifu na ChatGPT 4.0. Hii ni maajabu, eh? Kwa hivyo lengo langu ni la kufanya hii video ni kuweza kuwafahamisha kuwa teknolojia ya akili bandia imesonga sana na inasonga kwa kasi ambayo ni ya juu sana. Wanateknolojia ama wanasayansi katika nyanja hii ya teknolojia ya akili bandia wameweza kusema kuwa maendeleo ya kiteknolojia ya akili bandia ni ya tofauti sana kulinganisha na maendeleo ya teknolojia zingine ambazo zimekuja hapo awali. Kila mwaka tunaweza kuona hatua kubwa zaidi ya mara 10 katika kuendelea katika nyanja hii ya akili bandia. Hapa ni vizuri tujue kama wana Afrika ama wazungumzaji wa Kiswahili kuwa akili bandia itakuja kuchukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Na inasikitisha sana kuwa watu wengi hawajui kuhusiana na maendeleo haya makubwa sana ambayo yanafanyika katika nyanja ya AI ama artificial intelligence. Na jinsi ulivyoona katika maswali ambayo niliweza kuuliza ChatGPT, kuna kiwango kingine ambacho wanasayansi katika nyanja ya AI wanatamani kufikia ni ambapo ni kuweza kutengeneza AI inayoitwa AGI ama Artificial General Intelligence, ambayo itakuwa ni AI iliyoendelea zaidi yenye uwezo wa kufikiria na kuwaza kama mwanadamu. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa wale ambao wanataka kuweza kuingia katika wamemaliza kidato cha 4 na wangependa kuingia kusoma katika vyuo vikuu, waweze kuchukua kozi ambazo zinaambatana na utengenezaji wa teknolojia hii ya akili bandia. Ukiweza kuangalia vizuri kabisa, akili bandia iko na uwezo ya kuchukua nafasi za kazi za watu wengi sana. Kwa sababu ukiona nimeweza kuzungumza na ChatGPT ni kama nazungumza na mtu kabisa, na unaona inaweza kuelewa kile ambacho nakielezea kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo haya ni maendeleo makubwa sana katika nyanja ya AI. Hivyo basi kazi nyingi ambazo ni za kurudia, kazi za kujirudia, na kazi ambazo tu zinahitaji mtu kusema kusema mambo kadhaa kama vile kazi ya customer care. Kazi kama hizo zitakuja kutoweka katika soko ya kazi. Kwa hivyo ni vizuri kabisa kwa wanafunzi ambao wanataka kuweza kuingia chuo kikuu na kuweza kusoma, Waweze kuchukua kozi ambazo zitakuwa zinaingiana na utengenezaji wa akili bandia. Natumai video hii imeweza kuwa ya manufaa sana kwenyu. Zidi kusubscribe kwenye channel hii yangu na muweze kushiriki video zangu na watu wengi ili muweze kuhamasisha watu wengi kuhusiana na maendeleo makubwa ambayo yanaendelea katika nyanja ya akili bandia. Asanteni.